Wengine ni babu yao, wengine ni mtoto wao. Amina. Naitwa Pasta au Mchungaji Gabriel Mikaeli mwana wa Gailanga, ni ndugu yenu. Nadhani kwa muda mrefu wengine wananifahamu. Haleluya. Wanaonifahamu tu, hebu jaribu kunyosha tu mkono namna hii, hata mkiwa wawili tu nyinyi mnanifahamu. Amina. Na wasionifahamu nao wanyoshe mkono kwa Bwana, sisi kwa kweli ndio leo tunakuona wewe mzee bwana. Sisi ndio leo tu hatukuelewi kutoka wapi. Unasema tena wewe na wajukuu ndani. Mjukuu wangu wa kwanza, ninasema wa kwanza kwa sababu ndiye ninayemjua, amemaliza form 4 mwaka jana. Umri ana miaka 19. Kwa hiyo nasema wengine wajukuu zangu wanaona. Amina. Ni neema pia Mungu kuifanya hivyo. Mama yenu wengine wanamfahamu, anawasalimia. Nina mke mmoja, watoto watano, wajukuu sita. Haleluya. Sifa na heshima apokee asiyewahi kushindwa. Haleluya. Mwambie mwenzako usimwache aliyekuchagua uwe wa kwake. Haijalishi wengine kanasema mbona sasa waombaji wameomba mpaka wakubwa, wengine wao wanatumia hata nafasi ya kusafiri kwenda nchi nyingine. Yaani wanaona kwa labda kule kuna upako mwingine, kumbe Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hapo ulipo yupo. Haleluya. Kabla sijaingia kwenye neno, kuna mtu mmoja akawa yuko baharini na chombo. Sasa wakati kiu ya maji imemshika sana, akaona sasa nifanyeje? Baada ya kutafakari, kwa mbali yuko kwenye chombo chao, akaona chombo kingine kule, akawapa mawasiliano, baadaye wakawasiliana kwa simu. Shida ni nini? Akasema tunahitaji ikiwezekana, sogezeni chombo chenu tusaidie maji ya kunywa. Akasema hapo ulipo sasa, haya ni machungu, hayafai kunywa. Haleluya. Lakini yule wa kule akamwambia, hapo mlipofika ni mahali sahihi, ili utambue wewe chota kunywa, machungu utatema, mazuri utameza. Amina. Kwa hiyo watu wengine mpaka leo wanajua labda muujiza uko kule. Hapo hapo ulipo upo. Roho ya kuamini inasababisha upokee kile unachotaka kukipokea. Haleluya. Mimi najua kila aliyepita kwenye magumu mengi anaandaliwa kuwa kamanda mkuu. Sema amina. Haleluya kanisa. Na ukiona hauna majaribu, ujue wewe hauko special kwa ajili ya hilo. Yaani wewe sijajua tuseme ni msindikizaji, lakini nasema inawezekana wewe umepewa hivyo. Lakini kila anayetaka kuwa au Mungu amemtaka awe kamanda mkuu, lazima ampitishe kwenye mazoezi mazito. Haleluya. Na hata kupungukia. Kwa sababu yeye si mtu hata ajute, si mtu ataseme uongo, si mtu hata achoke, si mtu hata useme sasa amezeeka. Yeye yuko very strong muda wote, majira yote. Haleluya kanisa. Kifupi ninawapenda watu wa Buza. Buza. Hapo panaitwa Buza kwa nani? Maana kuna Buza nyingine imesifika sana. Hata kuaga mchungaji alipotaka kuaga, si akisema naenda Buza, anasema naenda Temeke. Watu wakawa wanajua naenda Buza, watu ni shida. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hapa ni Buza, Buza ipi? Ngoja niandike mama sijaenda. Aha, Buza Tandika Lelini. Haleluya kanisa. Basi ujumbe ambao Mungu amenipa niseme na wewe, nadhani kujitambulisha nimejitambulisha. Watu wengine watasema natoka Marekani, sitoki Marekani jamani. Mimi natoka Dar es Salaam hapa hapa. Miaka fulani ile imepita mingi, nilikuwa niko Morogoro Kilosa, lakini Mungu alivyo mwema nikakutanishwa na mtu mmoja anaitwa, jina la mwisho ni taji la mwisho, ni nani jina lake la mwisho? Ambayo maarufu sana wanamfahamu hapa, mzee Sanile. Yule kwa mkoani mimi nilikuwa baba yake kiroho, nimemlea miaka yote mpaka naondoka na kuja huku, nimemwacha pale. Huku mlimpa mwenyekiti wa ujenzi, kule mimi nilimpa uhasibu. Haleluya. Hakuniangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuliendelea kushikamana na nyinyi kwa magumu mengi, na kama aya inavyosema, lieni na wanaolia na furahini na wanaofurahi. Hivyo nilishikamana na nyinyi mpaka Mungu aliponipa kibali cha kukanyaga Dar es Salaam. Mchungaji anafahamu mapito napitia, lakini Mungu amezidi kuwa mwema kwangu. Haleluya. Napendeza tu kwa sababu Mungu anabaki Mungu. Haleluya. Hata shetani apinge, pepo ipinge, lakini Mungu anabaki Mungu. Haleluya. Kwa nipo Tegeta kwa ndevu.
Kanisa la FPCT Machinjioni ndiko tunakomchinjia shetani pale. Haleluya. Tuko machinjioni pale. Kwa hiyo ukishuka kwa ndege usichukue bodaboda wala usafiri wowote. Wewe mwambie nataka kwenda Buchani. Ukifika Mabuchani utakuta umeme sasa wa kwenda Zanzibar ni papana tu. Kwa hiyo unafuata barabara hiyo moja kwa moja, utafika mbele utakuta daraja limekatika. Hiyo daraja alijengaga mbunge wetu Gwajima, lakini mkono wa kulia utakuta kinjia cha uchochoro kidogo, kuna mativi chogo yapo hapo yaliyoharibika. Hiyo njia ndio inapita hivyo. Baadaye utafika, kama unataka kushuka mtoni, hautashuka mkono wako wa kulia ukalikuta hilo kanisa. Kwa hiyo karibu siku umependa kututembelea. Bwana Yesu apewe sifa. Maana inawezekana namba ya mchungaji hautakuwa nayo au kufanya mawasiliano tu unatarajia tu nikamuone mzee anakokaa. Nipo huko na mimi nalelewa, bado sijakuwa na kwangu kwa mchungaji Jolam Jeremia Mtasea Kinatungwa, ni mtu kutoka Kigoma. Haleluya. Huyo ndo baba ambaye niko naye, lakini mimi ni mchungaji niliyesimikwa miaka hiyo imepita 2002, baadaye nikapata 2018. Haleluya. Kwa hiyo huduma zote naruhusiwa kufanya kwa neema ya Mungu. Twende kwenye somo. Somo langu leo ambalo Mungu amenipa linasema mpango wa Mungu kwako hakuna awezaye zuia usitokee. Haleluya. Mpango wa Mungu kwako hakuna awezaye zuia usitimie au usitokee. Mungu atusaidie sana. Nitangulize kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo Mungu ametenda hata tulipokutana na mama, lakini leo hii nipo kwenye madhabahu hii, lakini pia nimshukuru naye pia ambaye amenirudia nije kuonana nanyi, kusalimiana nanyi na kutiana moyo. Haleluya. Nishukuru familia yangu ambayo wanawasalimia pamoja na wajukuu zangu, wanasema siku moja ikimpendeza Mungu nao utawaona. Haleluya. Zaidi ya yote niseme Mungu tu awabariki na hongereni kwa yote ambayo sasa mnaendelea nayo. Miaka nimekuja mpaka hadi kwenye ndoa ya mwanangu Zakaria, kama sikosei, ilikuwa ndo mara yangu ya mwisho kanisa halikuwa hivi, lakini leo nimekuta da kuna viyoyozi yoyozi hapa vinanibariki. Haleluya. Hebu jipongezeni basi kwa makofi mengi jamani. Unajua raha ya habari hizi, hata kama hukuhusika hata shilingi moja, lakini na wewe jipongeze kwa sababu hukutoa, lakini ulikuwepo. Sema amina. Omwisi sinakosea, niko sahihi. Kuna watu wengine wanakwambia nyumba yetu, lakini hata mti hajakata. Nyumba yetu hata majani hajakata. Sijui yaani cha kwetu, yaani hata bakuli, lakini ni kweli ni cha kwao. Amina. Si ndio jamani? Kwa hiyo unaposema jipongezeni, uliyetoa na asiyetoa, mwingine ilikuwa kazi yake kusogeza mchanga, mwingine ilikuwa kazi yake kuomba tu. Haleluya. Sasa jamani, si hivyo. Leo tunasema la kwetu wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijamuuliza mchungaji kwa nitumie dakika ngapi, lakini nadhani mtakula 20 zinatosha na Mungu awabariki. Kizidi 25 basi itakuwa sio mbaya. Haleluya kanisa. Niangalie kilongalonga changu kabisa. Nikitembea najua nitembeeje hapa. Haleluya. Basi kama umeandika mpango wa Mungu kwako hakuna awezaye zuia usitimie au usitokezee. Kitabu kitakachotupeleka kwenye hayo ni Yona 1 mstari wa 12. Mmoja wetu anayejua kusoma au anayeweza kutusomea atusomee tuone.
Yona sura ile ya kwanza mstari wa pili, neno linasema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali tuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo wale watu wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amemkimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia
Simama. Simama. Hapa kuna mtu mmoja Yona. Yaani kuna huruma ya Mungu kwa watu wake wa Ninawi, lakini kuna roho ya kutokukubali kufanya ya Yona. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ni kusudi la Mungu Ninawi iwe salama, lakini ndani ya Yona kuna karoho ka ukaidi, kutokutii. Mungu atusaidie sana. Neno hili limesomwa kwa wengi sana kwa kadri jinsi walivyoona wasome, lakini kwangu lina ufunuo mwingine kwa ajili ya upendo wa Mungu kwa sisi wanadamu. Haleluya. Biblia inaongea kitu kizuri ambacho sasa hivi utaenda kukiona, ambacho kitatoka kwenye kinywa cha Yona yule yule ambaye amesema yeye hayuko tayari kwenda Ninawi. Amina. Endelee.
Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
Simama hapa. Bwana Yesu. Hii akili ya kawaida ya Yona, mimi huwa ninafikiri kuwa aliona kuwa sasa hili zoezi la kukimbilia Tarshishi limefeli. Sasa hapa ni watesi wengine ambao hawahusiki, mimi naona nitoe kafara. Amen. Wapo watu wanasema labda nikijimaliza, labda kwa sababu hali halisi ya utaalamu wa kawaida ni kuwa mimi siwezi nikakamatwa nikatupwa kwenye moto nikawa salama, au nikatupwa kwenye maji nikawa salama. Moja kwa moja Yona alijua sasa wakinitupa baharini zoezi limefanyeje? Mwambie mwenzako zoezi la Mungu huwa halifeli. Haleluya. Na kuna kaimani kapo kwa hawa wandugu. Biblia inasema wote walihamasishana kuomba, wote walishikamana kuomba, wakatumia tena mpaka lugha ngumu. Mmoja namsikia humo ndani ya Biblia inasema, akasema kila mmoja aombe kwa imani yake ili tutokane na hili linaendelea. Haleluya. Lakini humu ndani unaweza ukaona kuna mtu mwingine tu, hata mtu anasema jamani, fulani ana moja mbili tatu, tuinuke tuombe, mtu mwingine haombi. Aisee, ungejua ungesema Mungu nisamehe. Haleluya. Unaposikia neno tuombe, ingia kuomba hata kwa maneno machache. Unaposikia tuombe, omba hata kwa ajili ya mistari michache. Yaani usikubali kusema unyamaze. Ukinyamaza, Biblia inasema maombi ni silaha. Hivyo ni sawa sana wenzako wanakamata silaha wanarusha, wewe silaha unaamua kuiweka kwa pani. Hapo umekosea. Mungu atusaidie sana. Unaposikia vita ni vita, unaposikia pambano ni pambano, kila mmoja aingie kazini ili kieleweke. Sema amina. Roho za kuzimu zina umoja, roho za kuzimu zina mshikamano, na ndio maana unakuta zikimwataki Sema amina. Bidii yao ilizaa matunda. Jamaa akaona hata kama nimehamasisha, lakini kuhamasisha kwangu sio shida, ikiwezekana hata nianze kufanya kazi ya ukaguzi na upekuzi. Akaenda kwenye mizigo. Unaposikia kwenye shelf chini, ina maana aliona alienda kuingia kwenye mizigo, naye akawa moja ya mizigo. Haleluya! Mungu atusaidie. Mwambie vipi na wewe umejificha kama Yona? Haleluya! Na si kujificha peke yake. Yona alipojificha huko kwenye mizigo, Biblia inasema na kulala alilala. Na ukilala, hata ukisoma kwenye aya nyingine kwenye Agano Jipya inasema wakalima wakapanda vizuri, walipolala adui akaja akapanda magugu. Ukilala adui anapanda nini? Magugu. Haleluya kanisa. Nasema hivi nina maana gani? Kazi ya Mungu popote inaenda kwa ajili ya maombi. Kazi ya Mungu popote inaenda na roho ya mshikamano. Tukishikamana, mkishikamana lazima muone go ahead. Haleluya. Yona anakamatwa, anatupwa baharini. Ile neema ya Mungu na ile kusudi la Mungu linaenda kudhihirika. Mungu anamwandaa samaki mkubwa, anammeza Yona. Yona akasema sasa hilo nilikuwa naitaka, lakini mule mule cha Mungu kinabaki cha Mungu. Sema amina. Hebu endelea ile mistari mingine. Yona yuko kwenye tumbo la samaki, anaongea nini Yona? Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Yona yuko kwenye tumbo la samaki. Yaani kama mimi na wewe tuko kwenye mateso sasa, lakini Mungu anatutoa hapo hapo. Ni sasa moja.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, E Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana.
Simama. Haleluya kanisa. Kuna kipengele cha mstari ambao hatukusoma 17, 1:17. 1:17 tusome alafu kisha.
Mstari wa 17. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3, mchana na usiku.
Endelea, tumalize hiki kipengele cha mstari wa pili. Maliza, maliza.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
Hapo hapo hapo, simama. Aligairi kuishi, akaona kwanza akimbie. Amekimbia, lakini sasa anasema nikamateni mnitupe baharini. Ni sasa karoho haka. Ni karoho fulani hivi, kama kuna kaupendo, si ndio jamani? Yaani mtu anaona mimi nife na hawa kujitoa, mimi naona bora mimi nipotee, hawa wengine wasihusike kwa sababu kesi hii haiwahusu. Kwanza tumpongeze tu Yona kwa hicho cha kusema yeye hataki kufa na wengine. Haleluya. Mpongeze tu hapo kwanza Yona kwanza. Yaani hapa kuna sehemu nyingine anakimbia asitumike, asihudumu, lakini kuna upande mmoja anaokoa, lakini hasara aliwatia. Ni somo lingine hilo. Aliwatia hasara. Biblia haionyeshi kusema kwamba hawa walikuwa wanatupa mapapai. Walitupa shehena za mizigo, tena walikuwa wafanya biashara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mpango wa Mungu hakuna kitu kinainuka kikazuia na ukazuilika. Mpango wa Mungu unabaki mpango wa Mungu kama ulivyo, haijalishi mashimo, makorongo, milima, kona, vikwazo, maumivu, lakini bado mpango wa Mungu utabaki vile vile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yona yuko kwenye tumbo, lakini ufahamu wake haukutindika.
Yona yuko kwenye tumbo la samaki, lakini akili yake ilikaa vizuri, akakumbuka yule aliyenisababisha niwe hivi, mpaka hata hawa watu nawaambia Waninawi, hawa wafanyabiashara, kuwa mimi ni wa namna hii, na mcha Mungu, huyu huyu ana majibu ya maisha yangu. Sema amina. Unajua anafanana na Yona? Wale wanawake wawili waliolala nyumba moja wana mtoto wote. Huyu mwingine kitoto chake kalalia kimekufa, huyu mwingine kizima. Kwani unafikiria angesema tu rafiki, mtoto wangu mimi amekufa, nini kingeendelea? Lakini akasema hapana, nachukua hatua. Naenda kwa mfalme nikalete kwa hii sijaikaidi, sijaiona vizuri, kwa sababu wa kwangu mimi namjua. Mtoto hata iwe siku 3, mama huwa anaelewa mwanae. Haleluya. Akasema lazima nipige kelele, niseme hiki, si nyamazi. Kuthubutu kwake kutoka kwenda kwa mfalme, ndipo alikwenda kufanikiwa mtoto wake. Sema amina. Mwambie mwenzako usiridhike na hali uko nayo. Piga kelele, mwite asiyeshindwa. Wengine mbona hawasemi, naigiza. Haleluya. Au labda niulize swali la kawaida kabisa, wote mna raha humu ndani? Si ndio? Wewe una raha, punga mkono. Yaani huna jambo lolote. Uhitaji chochote. Unataka kuoa, watu wana kesi kubwa, wengine wanataka kuolewa tu, lakini bado ni kesi. Kwa sababu Mungu asipohusika bado ni kesi. Kwa hiyo Yona anatupa funzo. Yona anatupa kitu cha kusemea, lakini bado tunajifunza kwa wengine kuwa huyu mama hakutaka kubaki vile ameona. Hakutaka kusema sasa tu tayari huyu mtoto sasa, na nikisema rafiki yangu atanichukia. Akasema hapana, mimi nathubutu. Na Biblia inasema aliondoka kwenda mpaka kwa mfalme Sulemani. Wakati wanaelezea yale mambo, yule ambaye ilikuwa si haki yake, mwenye kutaka tu kudhulumu, yeye aliongea tu kama sivyo. Mfalme anamtenga. Siku hizi mnaweza kutenga, maana mna Kiswahili kutupita hata sisi. Mchungaji, tujipange. Vijana wanaruka na kurekebisha kwa sababu jiongeze ni lugha yao. Sijui kuna nini kingine nimeongea cha kwao. Akaamua akaenda, na alipokwenda akasema bana, tulikuwa tumelala. Ghafla nimekuta mtoto mtu ndio yuko kwangu, halafu kwangu mzima yuko kwa mwenzangu. Na mwenzangu yeye mwenyewe kumwambia bwana vipi? Akareact sasa. Hii kureact kwake kumesababisha mimi nikaona isije ikawa shida, tuje kwa mwamuzi. Akasema kwa hiyo una ushauri wa kwako na wewe nawe wa kwangu. Kwa hiyo mfu wote sio wa kwenu leteni panga. Aliposema leteni panga nini ilitokea? Yule ambaye ilikuwa hana uchungu na yule mtoto akasema afadhali kata utugawie. Hekima ikaamua mambo. Haleluya. Funzo gani tunapata kwenye hiki kipengele cha hao wanawake wawili? Ni kuwa hawakuridhika na hiyo hali wako nayo. Na wewe leo hii hitaji lolote ulionalo, bado wakati wa kumwambia yeye asiyeshindwa upo. Wakati wa wenzetu Musa alitulika nyoka wa shaba, wakamtazama usalama akapokea. Lakini nyakati hizi tulizonazo tunaye Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya. Huyo ndiye jiwe kuu la pembeni ambayo Waasha wameshindwa kujengea, lakini huyo ndo kila kitu kwetu. Tukimtazama tunaona neema, tukimtazama tunaona uzima, tukimtazama tunaona maburudiko, tukimtazama tunapata faraja, tukimtazama tunapokea uponyaji, tukimtazama tunaona kuvuka na zaidi ya kufunga in Jesus. Tunavuka kwa sababu iko njia ya kwake, uko uweza kwake. Yeye ndio Bwana wa faraja, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tena maongeo ya enzi yake hana mwanzo wala mwisho. Tukiwa naye yeye, wapendwa, kila mmoja lazima afurahi. Haleluya. Kuna Masai mna nyosha tu mkono namna hii. Masai. Basi sasa Masai akisema dingi dingi ile anamaanisha kufurahia. Hata ule wimbo ambao nyinyi mnasema dingi dingi ile pajo kile mgange baba ndio kwa Kimasai. Kwenu mnasema nalifurahia waliponiambia tena imani kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja ili apate hiyo furaha ni kuwa hii neema asiache. Mtazame, kimbilie, mwambie, eleza. Tena kwenye kueleza, eleza ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Habari hizi huwa zinanipa shida na ukakasi wakati naelezea au naelekeza. Kuna watu wengine kwa sababu ya hali ya maisha yake hakutaka kubadilika, anaona yeye akate tamaa. Nikwambia huyu mama hakukata tamaa, akasema mimi natoka naenda kwa mfalme. Amen. Agano Jipya inasema kuna mtu mmoja yeye alikuwa yeye kaoni. Sasa akiita unamwambia wewe nyamaza, alisikiliza habari ya nyamaza yao. Biblia inaambia ombeni bila kukoma. Haleluya. Yaani wewe unayejiona kuwa una uhitaji wako, usiangalie baba yako anasemaje, usiangalie mama ananishauri nini, mtazame yeye. Hebu tukafungue 3:5 Mithali. Haleluya kanisa. Wakati wewe unaandika 3:5 Mithali, mimi hata nikiendelea kuongea bado sio shida, ili muda usiliwe sana. Mungu atusaidie sana. Kipengele hiki kinasema mtumaini Bwana kwa moyo wako.
Usifanye hivyo kama upo ndani. Haleluya. Acha kujihukumu, sema Mungu, hali yangu niko nayo unajua. Kwa hiyo kama unajua nahitaji nami niwe kama wengine, nishikamane na wengine, nifanye kama wengine. Weka roho ya utii ndani yangu, geuza wa mtazamo wangu nikuelekee wewe uliye asili ya uzima na baraka. Okosika makasaka iko yana na maseketeke. Hakika anabaki yeye tu na nguvu zake. Haijalishi unapita mazingira yako namna gani, haijalishi giza ndo limekuwa kubwa, haijalishi hata yakikukuta kukutembelea huna. Yaani kuna watu wengine watoto wa kiroho jamani, mama mchungaji, kuna watu watoto wa kiroho eti mtu bado leo hii anasema hata kunitembelea hawajanitembelea. Sasa ngoja mimi nikupe tu faida. Si unataka kutembelewa na watu? Sasa wanakutembelea wanakuja hata 20, alafu Yesu atembelee kwako. Nini kinatokea? Lakini neema ya Mungu ikikutembelea lazima uone kibali. Haleluya. Mimi naongea na wewe, nilikuwa mshirika kama wewe. Japo mimi sikukaa sana. 97, 98 tayari nasimama na waelekeza wenzangu kweli ya Mungu. Haleluya. Lakini moja ya vitu ambavyo vilionekana, nilikuwa nashikwa na ugonjwa, hakuna wakuja kuniona, lakini mimi nilimtazama aliyeniita. Haleluya. Wachache tu wananielewa kitu. Ukitaka kukomaa kiroho, nimekwambia hivi, lazima upitishwe kwenye magumu. Ukitaka kuwa wewe mtu sio wa kawaida, ni kuwa mtazame yeye mwenyewe wa halisia. Haleluya. Biblia inaniambia mimi na wewe inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Tukimtaka Mungu na nguvu zake tunatafuta kitu sahihi, lakini watu wanabaki watu, na ndio maana wanachoka. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kuona kuwa mtu anabaki mtu, mchungaji, mara ngapi tunawaambia watu mimi na mimi naumwa, naomba mniombee, au labda nina mahitaji fulani mniombee. Amen. Kwa hiyo kumbe naye anaumwa, ni mtu anafika muda atakuwa yupo, lakini kazeeka, anasinzia tu. Alafu kwa utani utani naambia atuombee, sio anawaombea, anasinzia. Sema amina. Lakini tukitaka kuona Mungu, Mungu ndo aliye na majibu yetu katika mwendo wetu mzima. Haijalishi ni kazini, haijalishi ni kwenye hayo matumbo yetu na utasa, yaani yeye akitutembelea tunaona neema. Turudi kwenye Biblia. Biblia inasema kwamba Ibrahimu alitembelewa na malaika. Kilichotokezea kule, ndugu yake Lutu hakuna vita tena, hakuna uharibifu tena, Lutu anapona, lakini pia na yeye mwenyewe katika ule utasa tena hakuna tena, anapokea mtoto. Haleluya. Sema tu kwa haraka haraka, akamsikiliza mkewe. Kwani wewe Hajiri vipi? Naona kama mrembo mrembo vipi? Huo mpira ulikuwa umetuliwa mzee, si unajua wanaume kwa wanawake. Wanaume poleni. Hakuna huu mteremko huu. Lakini tuangalie nini kilitokea baada ya kuacha yale maagizo ya Mungu, akaenda kumsikiliza mkewe. Kilichotokezea ni mke yule akawa kikwazo na mtoto yule akawa kikwazo. Ismaili na mama yake Hajiri wakawa kikwazo. Lakini yule Sara akatoa mtu anaitwa Isaka. Isaka mpaka leo tunamuongelea kwa wema. Sema amina kabisa. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu hataacha zoezi lako lile alilolianzisha kwako eti likamezwa na shida fulani na tatizo fulani, yeye si mwanadamu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, atakutoa na kukupeleka kwenye mazingira sahihi. Haijalishi ni leo, ni kesho, ni lini, lakini atafanya. Yeye huwa hawahi wala huacha leo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nimesema kwa wale ambao wameshajikataa, yumo humo ndani mpaka kalipa jina, naongeza idadi, usiongeze idadi. Nasema kuanzia leo kataa kuongeza idadi. Haleluya kanisa. Kataa na inawezekana. Biblia inasema mpigeni shetani naye anafanyaje? Nakimbia. Kwani unafikiria Mungu ndiye akawa gaidi, katili, asikii? Hivyo hivyo tu wanaingia wawili kuomba, Biblia inasema. Lakini katika kuomba huko mmoja anasema mimi nafunga, natoa zaka, lakini mmoja anasema sistahili hata sistahili. Mtoa mfano huu ni Yesu, anasema yule aliyesema sistahili ndiye aliyepokea. Haleluya kanisa. Wangapi wananielewa kidogo tunafanya namna hii? Yaani wewe kila kitu, angekuwepo tu fulani hapa, angekuwepo tu fulani hapa, angekuwepo fulani wewe. Biblia inazungumza kwenye Marko, waaminio kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa, watakemea pepo. Sasa huyu nani na nani hajaamini? Jamani, kuna mtu ambaye hajaokoka huyu nani anyoshe mkono ambaye hajaokoka? Maana waaminio ndio wanafanya hayo, waaminio ndio waliopewa hicho kitu. Sasa wewe umeamini lakini bado kitu wewe. Angekuwepo fulani hapa. Acha kukiri udhaifu. Haleluya. Ungesoma vizuri Biblia inasema Mungu hujitukuza katika huo udhaifu. Katika unyonge huo Mungu huinua vipawa na karama. Haleluya.
Wa kawaida. Mungu amekutia nguvu. Wengine ndoa zenu ni shida, lakini bado umeng'ang'ana. Wengine uchumi unapiga kelele, lakini hivyo hivyo umeng'ang'ana. Wengine hata kule ulikotoka mizimu na mizimu mizimuni, lakini bado ukasema mimi siachi wokovu. Haleluya! Wakakutenga mpaka ukatengeka. Mimi walinitenga mpaka wakataka kuja siku moja na mapanga. Anasema niwe siku moja tutakutokea na mapanga dirishani wewe. Palikaeje? Lakini mimi nikasema yuko mwamba miamba. Haleluya. Leo hii sasa wachungaji ni wangapi? Watatu kwenye hiyo familia. Wa sita yuko EAGT mchungaji, kapiga na diploma yake ya dini. Huyu mwingine hapa hapo ulipo, tukimaliza ibada ingiza tu Simba Jike swali uone humu ni kwenye kuimba, kasha rekodi na ni mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akipanga kitu kiwe kinakuwa, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, ndiye apangaye mambo na hakuna mwingine wa kupangua. Bwana Yesu atusaidie sana. Yona awe funzo kwetu kuwa yeye kaamua akimbie kupotezea, lakini bado ilishindikana. Kasema sasa nikamateni mnitupe kwenye maji, na maji nayo yamemkataa. Mungu kaandaa kitu kingine, samaki mloo wake wote ule, lakini kwa Yona akaambiwa no, no, hapa hakuna kula, hapa hakuna kula, tulia tulia, tulia, tuliza wenge. Mnasemaga vijana mpo? Haleluya! Akaambiwa tuliza wenge, hapa hakuna, huyo aliwi. Ni mtumishi wa Bwana. Wa Kristo, kama kuna dhehebu nzuri, dini nzuri kama Ukristo, mimi sijui, sina uhakika. Haleluya. Tunapojifunza habari za wenzetu waliotutangulia, mwambie mwenzako tunachangamka. Haleluya. Hakuna kisingizio, kwa sababu ukiniambia habari ya wanawake, tunamleta Esther ametisha, tunamleta Miriam ametisha, tunamweka Debora anatisha, tunamleta sijui Rahabu kahaba mzinzi anadanga, lakini neema ya Mungu iliposema na yule tunamgeuza wa kwetu, Rahabu akapata hicho kibali. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo hapa humu, kama upo humu, sema Mungu asante, kwa sababu sikujua yeye wako, nikajua ningebaki huko. Na Mungu aliyokuleta huko hajakuleta uongeze idadi. Sema amenileta ili nitumike. Sema kwa sauti na wanaume, amenileta ili nitumike. Kwani natisha na ya kweli? Unadumu tu mwanangu, mwanangu acha hii nguo hii mwanangu. Unajua kile cha juzi bwana mwanangu na sikitoka wapi kile mwanangu? Nini kishapiga hapo natajia mkapige mpigo sehemu mkaibe mkakabe mkanyang'anye. Siku moja tuliongozana na mdogo wangu yana visenti. Mimi nina nguvu ya Mungu. Haleluya. Sasa wakati tunakuja hivi wakaanza kutuangalia, halafu anasema tunaona kina Gailanga mmeongozana hapo. Ndio ndio. Hivi hapo kama mngeuliza ndoto zenu zikoje zikoje? Akatangulia yeye akasema mimi ninaota, huwa naota mimi nakaa hapa nanyang'anya, naiba hivi. Unaona kilicho ndani ya moyo wake. Lakini wewe mzee, naona wewe unaota tu unaulinda. Nikasema ni kweli, ni fire fire. Haleluya. Kwa hiyo hata kama ulikuwa namna gani, Mungu akuleta huku, unakuwa huku. Paulo anasema tulipokuwa tuko upande ule tulifanya kwa bidii, lakini tukija huku ni bidii ile ile tuliyofanya kule tunafanya huku. Sema amina. Yaani wote ambao mlikuwa na vituko kule, hivyo vituko mtaleta huku kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sema amen. Si naeleweka? Hakuna eneo ambalo wamepanga watumishi wa Mungu wakamshirikisha Mungu aliye juu ya mkono wake alafu walizuie inawezekana. Twende kwenye neno. Nimesema tumia mistari michache na sijajua kama nitaweza. Hebu twende hapo. Fungua Matendo 15:22.
Sura ile ya 15 mstari wa 22. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila. Walikuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao:
Ameendelea.
Mitume na ndugu wazee, kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia, walio wa mataifa, salamu.
Kwa kuwa tumesikia kwamba watu walitoka kwetu wakawasumbua kwa maneno yao, wakiwapotosha roho zenu, ambao sisi hatukuagiza. Sisi tumeona vema, hali tumepatana kwa moyo mmoja, kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno yayo hayo kwa vinywa vyao, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema. Wasalamu.
Hebu nitumie namna hii. Bwana Yesu adui yeye huwa anaingia mpaka kwenye ujumbe. Nataka niongelee habari ya kisa cha Paulo. Paulo yeye anahubiri Injili, lakini Paulo kaonekana kwazo kweli kweli kwa nyakati zile za wana wa Israeli. Paulo hata wakadiriki kumkamata wakamweka gerezani. Walipomweka gerezani usiku wa manane, hakuanza kuwaza mwanangu tuvunje gereza tutoke. Hakuanza kusema sasa mwanangu hapa tulale tumechoka. Akasema tuinuke tuimbe. Haleluya. Wakainuka wakaanza kuimba, wakasifu, wakamtukuza Mungu, tena wakimaanisha kilichotokezea ni Mungu akaachilia neema yake, akaachilia nguvu yake, gereza likatikisika, misingi ikatikisika. Paulo na Sila wanatoka gerezani katika mazingira ambayo hata askari mwenyewe hakuamini. Lakini si hiyo peke yake, waiona huko wasomi tena wanaandika andika huko, na Mungu akubariki. Haleluya. Hata baadaye sasa yule mlinzi anaamua sasa anatoa panga ajiue, akamwambia usifanye hivyo, sisi tupo wote humu tumeenea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Soma uliyeona basi. Kuna mtu kaona hapo. Na ndio raha ya kufundisha Bwana.
Matendo 16 mstari ule wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hao wanachafua sana mji wetu,
Amen. Watu hawa ni waharibifu. Endelea.
nao ni Wayahudi,
Nao ni Wayahudi.
tena wanatangaza habari ya desturi
Wanatangaza desturi wala sio za kwetu kabisa, hivi hatutaki.
zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu,
Makazi watu wa sheria, twende
wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
pigwa.
Nao walipokwisha kupigwa mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Wakawatupa gerezani.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Ndio.
Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale.
Ili wasitoke, endelea. Akafunga miguu kwa mikatale.
Lakini panapo usiku wa manane,
Lakini katika usiku wa manane.
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
Amina. Endelea.
na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Ndio. Ndio. Na wafungwa nao walisikiliza,
Ghafla
hawakusema mnatupigia kelele. Endelea.
pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika.
Amina. Endelea.
Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usinizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akalukia ndani,
Akiteremka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje, akasema, "Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?" Wakamwambia, "Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako." Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Amina. Inaishia tu hapo, inatosha. Maana wengine ni kwa faida yao, hawasomi, hawana Biblia. Hiyo ni kwa faida ya wengine, lakini vinginevyo vile vile tungetembea. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa mpango wa Mungu, Paulo aachane na habari ya kusikiliza mila na desturi za Kiyahudi, afuatilie neno la Mungu ambalo ni uzima na amani, na ni neno la Yesu Kristo, na Yesu ndiye aliyemuita. Lakini kuna zoezi ambalo liko kinyume, linazuia ile huduma ya Paulo. Kilichotokezea, wakampiga, wakulizika, wakamfunga, na kawaida yao ilikuwa kuna siku wakutoe, wakuangamize, lakini walifeli. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Lakini bado tunamkuta Petro naye. Petro naye alikamatwa vivyo hivyo, akapigwa, akateswa, akapelekwa naye kwenye tena yule ndio inazungumza Biblia vizuri, inasema hata wakakaa wakapanga siku ifike muda wamtoe naye wamuue kwenye sikukuu zao, lakini bado neema ya Mungu ikashuka. Yeye malaika sasa ndo aliyemfuata akamwambia tutoke. Biblia inasema hata Petro mwenyewe wakati katoka mpaka nje, Biblia inasema alikuwa anaona kama maono, lakini kumbe ilikuwa ni neema ya Mungu kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nimekwambia tangu nilivyoanza habari ya vipingamizi unavyoviona, habari ya vipingamizi ambavyo umeishi navyo, uko muda na wakati na majira ambao Mungu ataviondoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usichoke, na ukitaka kuona kuwa nguvu ya Mungu ipo kwako, ni kuwa hayo madogo uliyoyaona Mungu amejibu, na hayo makubwa unayoona makubwa Mungu atajibu kwa nyakati na wakati wake. Mungu atusaidie sana. Daniel anapita kwenye tundu la simba. Hivi nyama kwa simba ni chakula kizuri? Sijajua, tungesema labda kwa mwanadamu pilau, lakini bado simba anatulia kimya kabisa, kwa sababu huyu aliyeingia si wa kawaida. Mbeba maono, watu wengine wanasema hafi. Haleluya! Kusudi la Mungu halizuiliwi, mipango ya Mungu haikosi kutimia. Sema tu sisi haraka zetu tumejaribu kugusa habari za Ibrahimu. Mungu anasema Sara kwenye tumbo hilo hilo na wewe naye kwenye viuno vyako utapata mtoto, lakini anasikiliza ushauri wa mkewe, anamjua yule mjakazi Hajiri, na baadaye mtoto akawa shida. Lakini Mungu akasema sasa fukuza mjakazi na mwanao, akabaki wa halali huyu Isaka. Mpaka leo hii tunasoma, tunajifunza, tunajivunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie mwenzako acha haraka, muda wa Bwana ukifika itakuwa tu. Kama ni kunyonyesha utanyonyesha, wapendwa. Mungu kulifungua tumbo sio kazi yake kubwa, ni ndogo ya kawaida kabisa. Tena inawezekana utaombewa na mtumishi wa kawaida kweli kweli na bado utapokea tu. Haleluya. Nimesema watu hawana kitu, ya Mungu ana kitu. Kwa hiyo akiamua kutumika kwa mtoto, mtoto huyo huyo ataongea na Mungu atasikia. Kanisani hapo unapopaona pa kawaida, Mungu akisema leo hii sasa nashusha wingu langu, anashusha. Haleluya. Biblia inaongelea habari ya birika. Birika lilikuwepo siku zote, ila nguvu ya Mungu ilikuwa inafika siku na siku. Haleluya. Sijui wengine wananielewa, wengine hawanielewi. Mungu atusaidie sana. Birika lilikuwepo siku zote na watu wapo siku zote tu. Hata nikwambia waje kila siku, tena waje na hela, lakini tatizo lako kutoa ni Mungu. Haleluya. Hatusemi tusitembeleane, maana watu wengine wagumu kuelewa ise. Nikimaliza za mchungaji mgeni, unajua akasema tusitembeleane, na akasema kama tusipotembeleana kawaida. Nazungumzia habari ya kuwa usipotembelewa usiweke tayari kama ni neno la kuongelea la kulijadili. Mungu atusaidie sana. Bado muombe Mungu tu akusaidie, wewe akusaidie na wenzako. Inawezekana changamoto ulizonazo na wao nao wanazo. Hivi nimesema vijana siku hizi wametuongezea lugha. Mimi kwangu binafsi nasema zingine nzuri, zingine vipi. Wamesema kuvurugwa. Hivi mtu akivurugwa, mimi naonaga kuna nini? Simu imeita, anakata. Akiulizwa na rafiki yake baadaye anasema, unajua betri ilizima. Naongea uongo? Naongea uongo kanisa? Kavurugwa, haelewi. Lakini akili ikitulia, utulivu ukija, atakupigia tena, samahani mpendwa, najua. Haleluya.
Maneno yangu yanaenda kuishia, lakini nachotaka kukwambia, acha kunung'unika, acha kusononeka, acha kulaumu, mtazame Mungu. Alianza na kina Yona, leo yuko na kina sisi. Alianza na kina Elia, leo yuko na sisi. Alianza na kina Elisha, leo tuko sisi. Alianza na kina Musa, leo tuko sisi. Alianza na kina Miriamu, leo mko nyinyi. Alianza na kina Debora, lakini leo mko nyinyi. Alianza na wakina wengi wengi wametajwa humu mpaka Agano Jipya utakuta kina Mariamu Magdalena, lakini leo hii uko wewe. Unaacha historia gani kwenye dunia hii? Haleluya. Mimi kwangu binafsi ni swali langu la msingi kuwa leo hii naitwa mtu mzima, baba wa familia, na iwezekana nitake nisitake, kama kufa sijafa, lakini utafika muda wa uzee na acha historia gani? Haleluya, haleluya. Historia gani naacha? Watasema alikuwa mchapakazi au alikuwa mharibifu, alikuwa mchungaji, alikuwa mchunguaji. Amen. Sijidharau. Nimesema leo kwa wale wanaojidharau, yaani anajua naye wa kawaida. Tena Yona, sasa angalia, hatukufika pote kwa muda utukufu. Biblia inasema Yona alipokuwa sasa ametoka kwenye hicho kijitumbo cha samaki, ametupa pembeni sasa. Sasa alipoenda sasa kwenye kusema sasa anaanza kuongea. Hilo eneo ambalo ilibidi ahubiri aende aseme kwa siku 3, alisema kwa siku hii. Kwa hiyo kumbe nguvu ya Mungu ikiingia ndani ya mtu mhusika akikubali, hata spidi inaongezeka. Say amen. Haiji ile kawaida kawaida. Kumbe siku ile angekubali labda ndo angeenda hizo siku zote tatu, lakini baada ya kukaidi Mungu sasa anampa power ya ajabu, anaenda kwa siku moja Ninawi nzima, na walikubali mpaka ng'ombe walifunga. Bwana Yesu apewe sifa. Cha Mungu kitakuwa juu, cha mwanadamu kitashuka tu. Haleluya. Simama tumshukuru Mungu. Mnisamehe pale popote ambapo nitakuwa nimekosea, kwa sababu hizi kazi ni kazi zimeshikwa na wivu. Haleluya. Walio karibu na mimi wanaona jicho langu la kulia lina nini. Hapo sijapigwa na ngumi na mtu. Nimeshinda salama siku zote tangu tumeongea na mama mchungaji, lakini ghafla jana mdudu mkubwa kaingia kwenye jicho langu ndani, anawasha kama pilipili, sikumuona. Imenigharimu mpaka sasa hivi hapo naona jicho langu sasa ndo naliona linaweka giza, ninamaliza kuhubiri lakini linaweka giza, machozi hivyo. Na Mungu tu anisaidie. Haleluya. Hebu ni mtu mmoja angeimba wimbo nataka kunifanane na wewe. Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka kufanana na wewe. Akiimba huo wimbo basi tutaenda kuomba. Kama mmeniruhusu niimbe mwenyewe basi niimbe. Haleluya. Haleluya. Niimbe mwenyewe, mnaimba nyinyi. Apatikane mtu wa kuimbisha hapa huo wimbo, alafu kisha tutaenda kuomba. Amina.
Ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana
Amina. Samahani kidogo, kwa sababu ndo ndani nakusikia hivyo, naomba niimbe mwenyewe alafu kisha ndo nitaenda tuombe. Samahani lakini ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana na Yesu, oh, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana na Yesu, ninataka kufanana na Yesu. Maisha yangu Ni muda mzuri wa kusema Baba, nitengeneze tena. Watu wengine wakasema nimechongwa na fundi wa mbao, nimeitwa ya kuchonge chonge, atuchonge chonge kufanana na yeye. Haleluya! Kwa huu muda unaweza kukaribia mbele, mchungaji karibu waomba na wanao, ili tumaliza hapo, ratiba zingine ziendelee. Yule anayeona kuwa yeye anahitaji zaidi, njoo mbele, na tukikuita mbele hatuna maana wewe mwenye dhambi jamani. Karibu tu mbele, panda hapo anapoingiaga ndugu zetu, halafu Mungu afanye kitu kwako. Kuna wimbo mmoja hapo kwenye nyimbo zetu humo za tenzi za rohoni, japo sisi tuna nyimbo za wokovu, unasema nataka nijue Yesu. Huo tuimbe sasa, huo sinajua tutaenda vizuri. Njoo mbele jimimine, tunapoimba hizo nyimbo alafu tafakari ukuu wa Mungu, tafakari uweza wake, tafakari neema yake. Njoo mbele, tafakari. Una kazi nzuri, hiyo kazi Mungu aibariki. Una kazi ngumu, hiyo kazi ngumu Mungu ataibariki. Huna kazi, Mungu akuinua upate kazi. Mke anasumbua, mume anasumbua, ndoa yako mashaka, watoto mashaka, yote ni mahitaji na Mungu tu atafanya. Huyu mmoja tuanzishie huo wimbo. Nataka nijue Yesu, anizidi kufahamu, nijue
Nijue pendo lake na
Njoo mbele, usizuie moyo wako, usizuie moyo wako. Njoo, huji kwangu, unakuja kwa yeye aliye mweza wa yote, aliye na nguvu, aliye na mamlaka. Endelea.
Yesu
Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu, nyosha mkono wako wa kulia, mkono wako kushoto weka kifuani.
Katika jina Mfalme wa wafalme, Bwana wa milele, Mwokozi Yehova, katika jina lipitalo majina yote, Bwana wa Mungu uliye Mwokozi wetu, Bwana Mfalme, unaisha na kumiliki na kutawala.
Mchungaji kakipita, weka mkono kwa watoto wako na Mungu atatubariki. Jehova, tunakusihi kwa neema yako ya pekee, tunakusihi kwa nguvu zako zisizo kawaida, tunakusihi Baba, uachilie neema na mamlaka. Kamata hizo falme, kamata hizo roho
Tembea juu ya watu hawa, tembea Bwana, ukawafungue, watende miujiza, wafungue wafungue kwao kwa jina la Yesu, kwa viwango vikubwa, kwa jina la Yesu, onekana katika maisha yao ya kiroho na ya kimwili.
zitesazo maisha ya watu wako, kaachilie nguvu ya uwezo wako, kaachilie uwezo wako, kaachilie nguvu yako, kaachilie mamlaka yako katika jina la Yesu. Piga hiyo hali, piga hiyo nguvu, ng'oa hayo maroho katika jina la Yesu. Kaachilie kibali, kaachilie uwezo wako, kaachilie nguvu yako Baba katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Bwana wa Goliathi, tembea, tunakualika mahali hapa katika jina lipitalo majina yote, tunavunja na kuharibu kila roho, kila madhabahu iliyosimama kuanza, roho zote, roho za ukoo, mizigo, kwa jina la Yesu tunabomoa, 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 tunabomoa kila mfumo, kila madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Mungu wetu na Baba yetu, akuponye, akukomboe, akuponye, akukomboe kila kilichosimama kwa jina la Yesu, kikasambaratika, roho za wafu zikashindwe kwa jina la Bwana,
Asante kwa sababu wewe ni Mungu, ni mweza, ni mwenye nguvu. Achilia neema yako, achilia roho ya pendo lako, saidia, simamia, linda, ponya, dhihirisha mambo yako, achilia uwepo wako, achilia mamlaka yako, achilia amani yako katika jina la Yesu. Asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme mwenye nguvu na mamlaka, Jehova Nisi, Jehova Shalom, mwenye mamlaka, mweza, mwenye nguvu na mamlaka, pambana hizo roho ziko ndani, ng'oa wateso, haribu kila roho ya makosa, duka la Mwokozi na kila namna yote hiyo ifumayo kinyume nako Baba, kamata hizo falme, piga katika jina la Yesu. Karibu uwepo wa kifedha, karibu mamlaka za mateso, kavunje roho ya Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto ndani, achilia moto ndani, achilia moto ndani.
Akuponye, Mungu akuponye, Mungu baraka, uzima. Na pokea kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Geuza wote, geuza wote, geuza wote, ng'oe mateso, ng'oe mateso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, Bwana nakufungue, Bwana nakufungue kwa jina la Yesu.
Pokea uzima ndani, pokea uzima ndani, na kapokee katika jina la Yesu.
Bwana akufungue, Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Bwana akufungue, Bwana akuponye kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen. Unaona nini? Kama
Kila nguvu ikashindwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana nakufungue, Bwana nakufungue, Bwana nafungue, aponye akili, aponye nafsi na roho kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai.
ni mweza mwenye nguvu na mamlaka, najua bibi usiyenijua uweze maana falme zote ziko ndani yake.
Oh Mungu wangu na Baba yangu, Bwana nakufungue, Bwana nakufungue kwa jina la Yesu.
Achilia neema yako ya ajabu, achilia roho pendo lako, achilia neno la uzima na uzima, geuza mteka wote, mapanga yote yaliyopangwa na adui, kayabatilisha katika jina la Yesu.
Kwa madhabahu zilizosimama, kila roho, kila uchawi, tunaangamiza, tunateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Nguvu ya moto ikangamize kila silaha, kila roho, kila uchawi kwa jina la Bwana, kila silaha, kila nguvu ikanyamaze kimya kwa jina la Bwana wa majeshi.
Achilia nguvu na uwezo wako, achilia roho ya urejesho katika jina la Yesu. Amen. Baba Mtakatifu Mungu, asante kwa neema yako ya pekee, asante kwa pendo lako la uzima katika jina la Yesu.
Bwana akemee kila madhabahu zinazotumika ya mtoto huyu,
Kila kusudio, kila malengo ya adui ndani ya mtumishi wako huyu, kayang'oe na kuyabatilisha.
naomba uponyaji wa uzima, naomba uponyaji wa uzima kwa jina la Bwana.
Kaachie kibali, kaachie kibali kwenye ndoa, kaachie kibali kwenye shughuli zake, kaachie kibali kwenye afya yake katika jina la Yesu.
Bwana nakuponye kwa jina la Bwana. Bwana nakuponye aponye kwa jina la Yesu.
Ponya maisha yake, ponya mazingira mazima, achilia neema yako, achilia pendo lako katika jina la Yesu.
Bwana nakuponye kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu, ni mweza, ni mwenye nguvu na mamlaka, kimbilio letu, msaada wetu, nguvu yetu. Kamata hizo falme zozote zilizo ndani yake, roho zote, mateso yote, ibwe kubinyamukela sugeni matata maimuna, rohani mizimu wakojoa mababu na mabibi, na kila namna inuwe vikwazo na maumivu ndani yake, kang'olewe, futa hatia na mashtaka, kaachilie rehema na amani katika jina la Yesu Kristo wa
Bwana wa majeshi, Bwana na kulinda, Bwana wa Bwana wa kwa jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu tembea pamoja.